Yes, tumetamatisha mechi kati ya Simba Sports Club na Ihefu FC ambao kutokea kule Mbeya. Mechi jana ilifanyika saa 1 kamili na kutamatishwa saa 3. By the way, tumeshuhudia mbungi safi kweli kweli, lakini pia ni 2-1. Sasa imekuwa ni full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, na jana kocha Miguel Gamondi alikuja katika ardhi ya Mkapa kwenda kushuhudia mechi ya Simba Sports Club na Ihefu, lakini pia kumbuka tuna dabi tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, na by the way leo ni tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2023. Sasa karibu sana tuzungumze popote ulipo duniani, na niko hapa na full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli katika hatua ya hapa na pale. Na by the way, nadhani unaona ndivyo ambavyo video ikiwa inapita hapo ni ugomvi kati ya mashabiki wa Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo makao makuu yao pale Msimbazi, mitaa ya Kariakoo. Lakini pia mbali na hapo walikuwa wanamshout ama walikuwa wanampiga shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo makao makuu yao yapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Hii ni miongoni mwa video ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii na imeshika baadhi ya mioyo ya wadau. Na by the way, kitu ambacho kimemshika ni kiongozi wa ngazi ya juu kabisa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, hapa si mwingine bali namzungumzia bwana Simon Patrick, nikizungumzia mwanasheria wa FIFA ama mwanasheria wa Dar es Salaam Young Africans, huku akiwa ameiomba nazungumzia Tff kuhusu lazima wasimamie ukweli katika swala zima la mpira. Lakini pia kumbuka, tunafahamu kabisa Simba Sports Club ni watani wa muda mrefu, lakini pia na Dar es Salaam Young Africans ni watani wa muda mrefu. Nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans imezaliwa mwaka 1935, na hapo Simba Sports Club yenyewe imezaliwa mwaka 1936. By the way, miongoni mwa video ambayo imekuwa ikitrendi sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa ikihappen na watu wengi wamezungumzia kwa nini ugomvi umekuwa hivi na hivi. Imekuwa ni story kubwa sana kwa siku ya leo ambayo imehappen na imechukuliwa be serious kweli kweli. Na by the way, ni miongoni mwa video ambayo imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii na tukasema kwamba lazima tulizungumzie hili swala na tuliweka kuwa be serious kweli kweli. Nikasema kwamba lazima nizungumzie kupitia hapa Rich Media, na niko hapa kukupa full package stories ambayo imetokea kwa siku ya jana. Sasa mpira jana ulianza saa 1 kamili, tushuhudia mbungi safi. Of course ni 2-1, na jana Miguel Gamondi ni habari ya mjini ambayo imetrendi sana mara baada ya kujitokeza hadharani, mara baada ya kutamatisha mpira wa Simba Sports Club na Ihefu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni mechi ya ligi kuu NBC Premier League. Tulishuhudia mbunge safi kweli kweli, ambapo ilikuwa ni 2-1, na by the way tulishuhudia mengi ambayo yamefanyika huku moja upande wa Ihefu ikiwa imefungwa na Mgunda wa kule Ihefu FC, lakini pia mbali na hapo Simba Sports Club kwanza alifunga Bareke kipindi cha kwanza, lakini pia kipindi cha pili alifunga Phili Mosesphiri, ambapo tulishuhudia mtanange mzito kweli kweli ambao umehappen this time around. Sasa by the way, niko na video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, nadhani ndivyo ambavyo unaiona. Sasa imegusa mioyo ya wadau, mioyo ya mdau mmoja, namzungumzia Simon Patrick, ni mwanasheria wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na hapo ni mwanasheria wa FIFA ana nyadhifa kubwa kweli kweli. Sasa niko na kitu ambacho amekiandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, amefunguka mazito kweli kweli mara baada ya kuona kitendo hicho kimekuwa ni kibaya, lakini pia kimekuwa sintofahamu, kimeshika sintofahamu ambayo imezua gumzo kweli kweli. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram akapost hiyo video ya shabiki wa Dar es Salaam Young Africans akiwa anafanyiwa vurugu, anapigwa na mashabiki wa Simba Sports Club. Mwingine shabiki huyo ni shabiki wa Tanzania, nikizungumza Taifa Stars, lakini pia mbali na hapo Tanzania. Sasa akapost hiyo video akasindikiza na maneno haya akasema, mpira ni upendo. Kwa kitendo hiki cha mashabiki wa Simba kumpiga shabiki wa Yanga kiasi hiki, Sio utu kabisa, sio utu kabisa. Hakuna sababu ya msingi ya kumshambulia mtu kiasi hiki. Labda niwakumbushe washamba wote walioshiriki unyama huu, Yanga na Simba ni watani wa jadi, sio maadui. Isije kufikia siku hatuwezi kukaa kwa pamoja kama ndugu kwa sababu upumbavu kama huu. Bana. Sasa akasema naiomba TPL body. Sasa TPL body ni swala zima la ligi kuu ambapo inaongozwa na NBC Premier League ambayo ndio wadhamini wakuu. Lakini pia mbali na hapo ameiomba Tan Football ambayo hii ni TFF and Tanzania Football Federation ambapo makao makuu yao yapo pale Karume jijini Dar es Salaam Tanzania, ikiwa inaongozwa na bwana Wallace Karia. Mbali na hapo akaiomba Polisi Tanzania ambapo ameiomba, na by the way tukio limetokea hapa Dar es Salaam, tunafahamu kabisa mkuu wa polisi hapa Dar es Salaam atalishughulikia kiukubwa kweli kweli. Sasa akaendelea kusema wachunguze swala hili swala hili la, akasema suo moto sio kama sheria, akasema na hatua kali zichukuliwe. Sasa klabu itawasilisha malalamiko yake rasmi kesho na tunaomba hatua kali zichukuliwe kwa huu unyama. Shame on you all who involved, yes, in the accident. B na kadhalika. Akasema mwenyewe kumjua na kuwa na mawasiliano ya huyu shabiki alipigwa alitumia tafadhali. Sasa imekuwa ni story kubwa sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya mwanasheria wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuipost. So video hii tumeifuma dakika 44 zilizopita kupitia katika Instagram ya mwanasheria wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Pengine mashabiki wa klabu hiyo wana yapi ya kusema kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mwanasheria wa Yanga. Cox_PHM akasema this is not football makolo, kila siku tunakaa nao kwa Mkapa kwenye game zetu hatuagusi wala nini. Hamdun Yanga akasema hakika ni unyama na sio kitendo. Ibu_Fatu akasema na serikali walisema wamefunga kamera za kutosha, so naamini hata suala za hao watu zinapatikana toka kwenye CCTV kamera. Sasa mbali na mwingine Jennifer_Albana akasema yani mpaka machozi yamenitoka, akatuma moja ya kulia, akasema kulikuwa na haja gani ya kumpiga hivi kama mwizi? Ni mpira tu au kuna kitu nyuma ya hili jambo? Simba na Yanga ni watani jamani, sio madui da. Sasa mbali na hapo, nikimalizia comment ya shabiki hapo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mwanasheria wa Yanga Simon Patrick akasema, Antonia Machoma akasema asante sana mheshimiwa kama umeliona hili tukio. Tumalizie na huyu hapa advocate_Lupelo akasema huyu apigwi bali anapigana. Kupigwa na kupigana ni vitu viwili tofauti. Kitendo cha kwamba anapigana na watu wengine hivyo ni ishara kwamba alienda hapo kuanzisha vurugu. Mind you, wakati huo huo kuna mashabiki wa Yanga hapo wanajezi hawajaguswa kushabikia utuporo. Isitumike kama kichaka cha kuanzisha vurugu dhidi ya mashabiki wa timu nyingine halafu wasije defend. Akatuma emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Advocate Lupelo, Advocate Lupelo. Sasa imekuwa ni comment nyingi sana by the way kwake wamereply kupitia katika ukurasa wa Instagram. Naye ni mwanasheria na ukiangalia status yake ni kubwa kweli kweli, naye amefunguka mengi ambayo yamehappen. Hiyo ni binafsi kwa yeye alivyoongelea. Sasa ni kikubwa kweli kweli. Wengi wamekuja wamemtukana hapa kupitia katika reply ambayo by the way amefunguka kwa makubwa kweli kweli. Tukijaribu kuangalia reply hii imekuwa nzito kweli kweli. So tumalize na ile hapa by the way. Pengine sheria zitachukuliwa na kwa kile ambacho amefunguka mwanasheria wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans au mwanasheria wa FIFA, namzungumzia Simon Patrick. Maoni yako ni yapi? Na cheka upande wa comment nami nitaweza kupitia maoni yako mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa subscribe kwa wingi, share, like na comment, uzidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Naitwa Presenter Rich, kipindi tunazungumza michezo.